Tafakari iliyoko mbele yetu inasema kwamba hawa waliandaliwa mapema. Katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6 imeandikwa kwamba na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Hivi ndivyo alivyowaagiza wazazi katika taifa la Israeli. Katika tafakari hii tunaangalia watu ambao waliandaliwa kuwa mawakili wasio waaminifu na mawakili walio waaminifu. Moja ya watu ambao waliandaliwa kuwa mawakili wasio waaminifu ni Napoleon Bonaparte. Historia inaonyesha kwamba tabia ya Napoleon ilichochewa kwa kiasi kikubwa na mafundisho yake ya utotoni. Walimu waovu walimchochea kupenda vita, walijenga msingi wa kazi yake ya maisha iliyojaa vita na umwagaji wa damu. Hivi ndivyo alivyoandaliwa katika umwagaji wa damu. Wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba kama maandalizi yale yale na nguvu zile zile zingaliwekwa ili kumfanya kuwa mtu mzuri na kuhamasisha moyo wa kijana huyu kuwa wa kiuinjilisti, kungekuwa na mabadiliko makubwa kiasi gani katika historia. Mtu mwingine ambaye aliandaliwa vibaya ni David Hume. Inasemekana kwa David mpinga Mungu mwanzoni alimwamini Mungu. Katika mdahalo wa kijamii aliwekwa kwenye kuwasilisha hoja ya kuunga mkono mpinga Mungu. Alijifunza kwa bidii na kwa jitihada kubwa, na akili zake zikajazwa na fikra na ukanaji wa Mungu. Hatimaye David akaamini mafundisho yake ya uongo na maisha yake ya baadaye yakaishia katika giza la kumpinga Mungu. Hivi ndivyo David alivyoandaliwa. Mtu mwingine ambaye aliandaliwa vibaya ni Francois Marie. Historia inasema kwamba wakati Francois alipokuwa na miaka 5 alikariri shairi la mpinga Mungu na mvuto huo haukuondoka akilini mwake. Inasemekana kwamba alikuja kuwa mmoja wa mawakala wenye mafanikio makubwa wa shetani na akawaongoza watu wengi kutoka kwa Mungu. Hivyo ndivyo Francois Marie alivyoandaliwa kumpinga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba watoto wanavyoandaliwa ndivyo hatimaye wanakuwa. Mbegu zinazopandwa ndani mwao zinaota na hatimaye zinakomaa. Mavuno ni matokeo ya kazi iliyofanywa mapema katika maisha yao. Lakini hawa waliandaliwa kuwa mawakili waaminifu wa Bwana. Mmoja wa mifano madhubuti kabisa ni Yusuf. Yusufu aliandaliwa kuhifadhi maisha ya watu. Wakati fulani alipinga na kukataa katakata kujiingiza katika dhambi. Akasema kwamba hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya mkubwa nimkosee Mungu? Kauli hii huonyesha mafungamano thabiti kabisa kati yake na Mungu wake. Mama White katika kitabu cha Wazee na Manabii anasema kwamba misingi ya utii wake ilikuwa ni ya tangu utoto wake. Alisikiliza mafundisho ya baba yake na alipenda kumtii Mwenyezi Mungu, tabia ambazo baadaye zilimfanya aonekane tofauti kabisa huko Misri. Mtu wa pili ambaye aliandaliwa vizuri ni Musa ambaye aliandaliwa kuwatoa watu wa Mungu kutoka utumwani. Katika kitabu kile cha Waibrania sura 11 imeandikwa kwamba kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Misingi ya mwanzo ya maisha yake ilimpelekea kutupilia mbali fursa ya kuwa mfalme wa Misri. Hata hivyo, baadaye alipata fursa iliyokuwa bora zaidi ya kuingia katika ikulu iliyotukuka ya paradiso ya Mwenyezi Mungu. Maamuzi ya kuachana na ikulu ya Misri yalipandwa na mama yake mapema sana na kwa bidii nyingi sana. Hayo mafundisho yalifanya tofauti kubwa katika maisha yake ya baadaye. Mama White anasema kwamba mama mzazi wa Musa alitumia kwa umakini mkubwa fursa aliyokuwa amekabidhiwa kumtunza mtoto Musa kwa kumwelimisha kwa ajili ya Mungu. Alimuonyesha ujinga na dhambi ya kuabudu sanamu na akamfundisha mapema kusujudia na kumwomba Mungu aliye hai, ambaye yeye peke yake angeliweza kumsikiliza na kumsaidia kwa kila dharura. Hivi ndivyo Musa alivyoandaliwa. Mguso aliopata katika maisha yake ya utotoni haukuweza kupotea. Mafundisho aliyoyapata akiwa kando kando ya mama yake kamwe hayakusahauliwa. Haya masomo yalikuwa ni ngao dhidi ya kiburi, ukafiri na mitego iliyokuwa imetanda katikati ya ikulu ya Misri.
Kwa sababu hiyo, roho ya nabii inasema kwamba kwa kiwango kikubwa mama anabeba katika mikono yake maisha ya baadaye ya mtoto wake. Mtu wa tatu ambaye aliandaliwa vizuri ni Samueli. Samueli aliandaliwa kuwa mwamuzi na nabii wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Samueli hakuacha neno la Mungu lianguke chini, alilisikiliza na kulitii angali mdogo. Katika kitabu cha Daughters of God, Mama White anasema kwamba wakati wa mwanzo wa miaka 3 ya maisha ya Nabii Samueli, kwa uangalifu mkubwa mama yake alimfundisha kupambanua kati ya mema na mabaya. Wakati huo watoto wa Eli hawakumcha Mungu, lakini Samueli hakukubali kushirikiana nao na wala kufuata njia zao mbovu. Mafunzo yake ya mwanzo yalimuongoza kudumisha uadilifu wake wa Kikristo. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha tafakari hii kwa kusema kwamba wakati muafaka wa kujenga watu kuwa mawakili waaminifu wa Bwana katika maisha yao ni wakati wangali watoto wadogo. Na kwa kweli hili likifanyiwa, mavuno yake yataonekana hata katika utu uzima. Hebu tuwaunganishe watoto wetu pamoja na Bwana wakingali wadogo, nao watakuwa mawakili waaminifu na watumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana.